Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea namna ya kutumia kalenda. Kalenda ni kwa upande wa uzazi, sio kalenda tu za kawaida. Tunafahamu ni njia mojawapo ya asili ya kupanga uzazi, lakini wengi huwa wanaikimbia kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya changamoto, juu ya kutumia kalenda. Ndio maana wengi wanakimbilia kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Tunafahamu ni njia za uzazi wa mpango wa kisasa zina changamoto nyingi na zina madhara makubwa sana kwa upande wa wanawake. Mengi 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 sana tumeshakutana nayo, na wewe utakuwa ni shuhuda kabisa kwamba zinawapelekea wanawake wasiweze kubeba ujauzito tena, zinawapelekea kupata bleed ya muda mrefu. Ina maana mtu anaingia period kwa muda mrefu, yaani unakuta mtu ana bleed kila siku zaidi ya siku 5 na kuendelea, lakini inapelekea maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, yani huwa ni vurugu vurugu, kwa sababu pia huwa zinavuruga homoni. Utakuta pia zinapelekea uke kuwa mkavu. Unajua ukiwa na uke mkavu ni ngumu sana kubeba ujauzito, ina maana ule ute ute unapungua. Hii yote ni nini? Hii yote ni madhara ya njia za uzazi wa mpango za kisasa, ikiwemo na P2. Hizi zina madhara makubwa, ingawa madhara haya hayawezi kuonekana kwa muda huo, lakini kwa baadaye madhara yanakuwa mengi, na ndio hii ambayo watu una predict kwamba pia inasababisha hata uvimbe kwenye kizazi, kwenye mayai, kwa sababu zinaenda kuvuruga homoni. Tunafahamu kwamba uke wa mwanamke huu unajisafisha wenyewe, yaani uke zile homoni ndo zinaufanya wenyewe ubaki kwenye ile hali safi, na pia huweza kuondoa zile njia za uzazi wa mpango za kisasa, huweza kuondoa wale bakteria wazuri. Sasa wengi huwa wanazikimbilia kwa sababu kutumia kalenda na njia za asili, mara nyingi wengi hawana elimu ya kutosha na wajui namna ya kuzitumia, ndio maana huwa wanakimbilia kuzitumia zile njia za uzazi wa mpango za kisasa ambazo zina madhara makubwa. Kuna vijiti, vidonge, sindano, vingi sana, nadhani wengi wanafahamu. Lakini mimi leo nitajikita kwenye kuangalia kalenda, namna ya kutumia kalenda. Sasa kalenda inatumikaje? Kalenda inatumikaje? Sasa wengi ambao pia wanachanganyikiwa hapa ni kwamba hawajui, wanashindwa kutofautisha mzunguko na siku, siku na tarehe. Wengi wakiwa wanahesabu tarehe, sio mzunguko au sio siku. Nipende kufahamu kwamba hapa tunaongelea pia wale watu ambao mzunguko wao wa hedhi uko sawa, yani haurukiruki. Kama ni siku 28 ni siku 28 kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Kama ni 30 30. Kama sasa kuna wengine ambao pale haieleweki mizunguko yao, na maana leo anapata siku ya 26, siku nyingine 21, siku nyingine hapati kabisa. Sasa hawa nitaelekeza pia namna wao inakuwaje waweze kuwa safe siku ya kupata mimba na siku ambayo sio ya kupata nini mimba. Kwa hiyo hapa nitapenda nidili na wale ambao wana mizunguko ya hedhi ambayo haibadiliki. Sawa, kama ni siku ya 28 ni siku ya 28. Kwa hiyo chukua nafasi yako hapo uweze kunisikiliza, na unaposikiliza hii usisikilize kwa mara moja tu kauliza swali, isikilize zaidi ya mara moja na soma zaidi, inakuwa ni rahisi kufanyaje kuelewa. Sasa tunavyozungumza kwamba mzunguko wako ni wa siku ngapi, wengi ukimuuliza mzunguko wako wa siku ngapi atakutajia zile tarehe ambazo anakuwa kwenye hedhi, atakwambia ni siku 3 au 4 au 5, wengine mpaka 7. Huo sio mzunguko wako. Mzunguko wako ni kwamba ni siku ya kutoka mzunguko mmoja kwenye mwezi fulani kwenda siku ya mzunguko mwingine kwa mwezi fulani. Kwa mfano, kutoka ulipoingia mwezi huu mpaka ulipoingia mwezi unaofuata, huo ndo mzunguko wako. Ina maana ni siku ngapi? Na huo hatuwezi kufahamu kwa siku moja. Utaangalia kwa miezi miwili au mitatu, utaweza kujua aha, kwa hiyo kumbe mzunguko wangu ni wa siku 28, mzunguko wangu ni wa siku 35, mzunguko wangu 38, 33, 32, 31, mpaka wengine ni 20 ngapi? 21. Kwa hiyo tunapokuuliza mzunguko wako ni siku ngapi, usiangalie siku ambazo unaingia kwenye hedhi. Tuambie kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine unatumia siku ngapi. Hiyo ndio idadi ya mzunguko. Na bahati mbaya wengi huwa wanatumia ule mzunguko wa siku 28 wengi, na nilishaelezea nyuma kwamba pia wazazi tuwafundishe watoto. Nilitumia lugha moja kali sana kwamba wazazi tuwafundishe watoto wetu kuhusiana na ngono, lakini tuwafundishe watoto wetu kuhusiana na masuala ya uzazi. Sisi tuwe wa kwanza kuwapa taarifa sahihi. Wanakuwa wanapata taarifa ambazo sio sahihi na wanapata kwa watu ambao sio sahihi na watu wengine. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuwapa wao taarifa sahihi, tuwafundishe.
Watoto wetu siku hizi wanafahamu vitu vingi kutuzidi hata sisi, kwa sababu wanasikiliza, wanasoma, wanafuatilia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kufanyaje? Ni kwamba mfundishe pia, mwelekeze apate taarifa sahihi kutoka kwako kuliko kupata taarifa sahihi kutoka kwa mtu mwingine. Ndio maana wengi wamekuwa wakitumia huo mzunguko wa siku 20 na ngapi? Mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo kama mzunguko wako ni wa siku 28, 27, 20, namna yote ile, ili mradi haibadiliki, utachukua idadi ya mzunguko wa siku zako utatoa kwa 14. Sawa? Utatoa kwa 14. Ukishatoa kwa 14, ile siku ambayo umeipata ndio siku ambayo exactly wewe unaweza ukabeba ujauzito. Ina maana hapo haukwepi. Sawa? Sasa kulingana na ubovu wa tuseme ni mbegu kutokuwa imara au kuwa imara au kuchelewa au kuwahi, ndio tutarudi nyuma siku 3 na mbele tutaongeza siku 3. Ina maana utachukua 28. Kama mzunguko ni siku 28, utachukua 28 utatoa na 14. Ukishatoa 14 utabakiza 14. Ina maana siku ya 14, siku ya 14 sio tarehe. Sio tarehe. Kumbuka wengi wanachanganya tarehe na siku. Hii ni siku ya 14, sio tarehe 14. Kwa hiyo siku ya 14 ndio siku ambapo yai lako likikutana na mbegu za mwanaume utapata ujauzito. Ila ikitokea ikaendana na tarehe, it is okay. Lakini hapa tuongelee tarehe. Kwa hiyo ukishapata siku ya 14 utarudi nyuma siku 3 ambayo utaanza siku 11, 12, 13. Sawa? Siku ya 13, 14, 15, 16, 10 na ngapi? 17. Ina maana tangia 11, 17 tuna expect hapo wewe kupata ujauzito. Huyo ni mtu ambaye mzunguko wako ni wa siku 28. Kama mzunguko wako ni wa siku 30 na kuendelea mpaka 38, hivyo hivyo utachukua hiyo siku nani, mzunguko wako na siku ngapi, utatoa kwa 14. Ukishatoa kwa 14 utasogea nyuma siku 3 na mbele siku 3, na maana utatengeneza jumla ya siku ngapi? Siku 7. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo unaweza pia kujua kwamba ni lini utaweza kupata ujauzito. Wengi wamekuwa wakichanganyikiwa namna hii, lakini ukiwa makini kabisa kwa kuhesabu na ukafuatilia kitu kinachoongelewa, nadhani hautaweza kukosea. Kwa hiyo kama unapitia changamoto yoyote, haujui kuhesabu, basi utauliza swali lolote na baadaye nitawaandalia njia za uzazi wa mpango za asili ambazo hazina madhara. Nitaelezea namna ya kupata mtoto unayemtaka, na endelea tu kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.